Kuna mtu mwenye wakati walikuwa wanajenga barabara, wale constructors wakataka nini kukata hizo miti, wakaambiwa hapana. Lakini Msabaot mwenye alijifanya yeye ni mwerevu kuliko wengine akasema hapana, tukate. Akachukua power saw akakata. Alitoka tu kidogo hivi akakuta mtoto mdogo anaendesha baiskeli yake. Alimgusa tu mtoto anaanguka kule, yeye anaanguka, mtoto akaamka na baiskeli yake na kukwenda, na yeye akalala hadi saa hii hajaamka.
Naam, ni mkuyu ambao umeweza kuchukua muda mrefu. Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba ni takriban miaka 200. Kwa sasa wazee na jamii ya Sabaot wamekuwa wakitaka kufanya tamaduni, na hii leo tunataka tu kujua ni vipi historia ya mkuyu huu ilianzia wapi na mbona tumefikia hapa siku hii ya leo. Na tunaye hapa mmoja wa wazee wa jamii ya Sabaot, tunataka tu atuelezee labda historia ya huu mkuyu ilianzia wapi na mbona tupo hapa kwa wakati wa huu sasa. Kwa utangulizi wa jina, tueleze tu waitwa nani na ni kipi haswa ambacho tunafanya huku mlimani. Kumekuwepo na hili swala tata la mkuyu, tulianzia wapi na mbona tumefika hapa?
Mimi naitwa mchungaji ama Reverend Peter Chemaswet, ni mchungaji wa kanisa la Kibatisti, na tuko hapa leo kwa sababu ya mambo ambayo yalitendeka zaidi ya miaka 200 zilizopita. Na kile kilichotendeka ni ya kwamba tuna wazee ambaye Waingereza naita prophets na tena wanaitwa seers, sisi wenyewe tunaita Orkoik, ama wazee ambao wanaweza wana mambo ya nyakati zijazo kwa miaka mingi. Kwa hivyo walipoona shida iko kule mbele, Wasabaot watakosa amani ya kuishi pamoja kama mtu mmoja jinsi walivyokuwa naishi pale nyuma. Walichofanya wakaitisha walete vitu ambazo ziliwekwa chini ya huo mti. Mti huo imekuwepo wakati ule walipokuwa nafanya hiyo jambo ya kufunga matatizo, na baadaye wakisha kungoa wafungulie Wasabaot kukuwa na amani, wakae kwa amani bila furugu. Vile mnavyoona mara nyingi hapa watu wamegawanyika. Kuna wale ambao wanajiita Pok, kuna wale ambao wanajiita Somek, kuna wale ambao wanajiita Sabin, kuna wale ambao wanajiita Mosobishe. Mara nyingi hawasikizani, wanakaa katika hali ya tauruki. Kwa hiyo sababu ya mti huu kung'olewa ni ya kwamba baada ya wazee kuangalia kwamba shida itakuwepo nyakati zijazo, walitafuta jembe ile ya zamani, wakatuma babu mmoja na wakamtuma aende mpaka Bungoma kwenda kuuliza wale watu ambao sisi naita Bangome. Wakampa hiyo jembe ya zamani, akaomba pia na kengele ya ng'ombe, vile mnavyosikia kuna kengele hapo nyuma inalia. Wakaambia alete na kengele hiyo pia, na wakaambia walete pia maziwa ambayo iko katika kibuyu, wakaleta na vitu vingine ambao wenyewe wanajua. Kwa hivyo wakachimba shimo chini ya huo mti, wakachimba kabisa, na hao wazee wakaingia huko ndani na kutengeneza vitu vyao ya kuwafungulia watu amani katika nyakati kama hizi. Mnajua juzi juzi Wasabaot wamekuwa na shida ya kile kikundi ambayo ilikuwa inaitwa SLDF. Hiyo yote ilitokana kwa sababu ya kutokuelewana, kwa sababu tu ya mambo ya ardhi na mambo kama haya ya kutokuelewana. Kwa hivyo wazee walijua kwamba matatizo kama haya yangetokea, na wakaona kwamba kule mbele inaweza tokea ile mingi zaidi kuliko, na si ya kuelekeza watu wengine, wenyewe kwa wenyewe wafurugane. Kwa hivyo ndio wakasema mti huo ikifika mahali ambapo miaka fulani, make sure muhakikisha kwamba mumefugua na mtoe ile vitu ziko ndani, na baada ya kutoa mti huu ing'olewe completely kabisa na ikatekate kwa vipande vipande, ipangwe na hata all the leaves, majani yote yawekwe pale na wachome. Hakuna mtu mwenye anaruhusiwa kuchukua hata kijiti kidogo, hawaruhusiwi. Yote yatachomewa hapo hapo, na hiyo ni kwa sababu ya kufungulia hawa watu umoja waliokuwa nao tangu jadi, ambaye ilikuja kufurugika baada ya mzungu kukuja. Mzungu ndiye aliyekuja kufuruga watu, na walijua hiyo mambo kama haya yangetokea. Kwa hivyo ndio maana hii mti ni lazima ing'olewe, hakuna tafadhali, ni lazima kulingana na mila na desturi ya Wasabaot. Pale nyuma kule hakuna shida ambayo iliyokuwa imetendeka, lakini wazee waliangalia mbele, kwa maana wana uwezo ya kuona hata vitu ambavyo itatendeka miaka karibu hata 2000. Ni kama tu Nabii Musa alitabiri mambo yote ambayo inatendeka Middle East sai. Isaya akatabiri, Ezekiel akatabiri, kina Jeremiah wakatabiri mambo ambayo yanatendeka saa hizi.
Sisi pia tuna wazee kama hawa. Waliangalia wakaona kule mbele kuna tatizo. Na Waisraeli walipoangalia pia wakaangalia huko mbele hekalu itakuja bomolewa. Na itakapobomolewa wakae kwa miaka mingi, siku watakaporudi nyumbani walete ndama 4 nyekundu ili wajitayarishe kujenga hekalu yao, na hii ndama 4 watachoma hiyo majifu ya kuwatakasia wale priests ambao wanaongoza ibada hiyo. Nasi ilikuwa hivyo. Sisi waliona ndume 2. Wakati wa Israeli walipata ndama kutoka Texas na wakaleta 4. Sisi pande hii tukapata kwenda kuleta ndume 4, 2 wakakuja hapo. Na hiyo ilichinjwa hapa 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 nyumbani. Kwa hivyo hiyo tambiko ndio inaendelea, step ndio hiyo ifike pale Toroso. Tukishamaliza pale haitakwama tu pale, kuna mambo mengine ambayo yanatakana kutendeka ili watu waungane wakae kwa amani, ambayo ni jambo ambalo serikali yoyote taifa duniani wanataka. Hata serikali yetu ya Kenya wanataka watu kukaa kwa amani, na ili hao watu wakae kwa amani na majirani yao, ni lazima mti huu ing'olewe.
Wengi wanasema kwamba ni umemaliza miaka 100, wengine 200, wengine 300.
Mti yenyewe kama mkuyu, hiyo imekaa zaidi hata miaka 300. Lakini wakati walichimba hapo na kuweka tambiko ndani, hiyo vile ambayo waliweka tangu wakati ule hadi wa leo hivi ndio imefika miaka 200. Lakini mti kukuwepo ilikuwepo tangu jadi. Ndio wazee wakaangalia wasema ule mti ndio muweke hizi vitu chini ya mkienda kutoa watu wawe pamoja kwa kitu kimoja.
Kuna jamii mbili, jamii ya Sabaot na jamii ya Bukusu. Wanahusiana vipi na huu mti?
Wakati ule wa zamani hiyo zaidi ya miaka 300 hatukuwa na Wabukusu hapa. Walikuja baadaye wakakuta hiyo mambo imetendeka. Hii haiwahusu wao, inahusu tu mtu ambaye anaitwa Msabaot. Vile wao pia wana tambiko zao ambao wanafanya na haituhusu sisi na hatuendi kuwachokosa, kwa maana hiyo ni yao. Tambiko, mila na desturi ya kila kabila hasifanani. Kila kabila ina mambo yake, na kila kabila ambaye wakifanya mambo yao wanatakana kupewa ruhusa waendelee, kwa sababu hawaendi kumwaga damu, hawaendi kufanya jambo mbaya ambaye itadhuru serikali. Wanatoa chafu ambayo inaweza kuwasumbua wao. Kwa hivyo kulingana na mila na desturi na katiba vile inasema, watu wote wana ruhusa ya kufanya hivyo. Na kwa hivyo Wasabaot pia ni wenyeji wa Kenya, na serikali ya Kenya inatakana badala ya kwenda kuwafukuza, kuwalinda, waje walindwe, walinde na waangalie nini natendeka. Hakuna mwenye atazuia serikali kuja kuona. Kuna mwaka around 1892 Wabukusu walikuja kuvamia Wasabaot area hii, walikuja kwa wingi wakiongozwa na komanda ambaye alikuwa anaitwa Mungubesi. Walipofika hapa na kwa wingi hao wazee hawa wetu wakatenda tendo ambayo ilifanya Wasabaot washinde hiyo vita, licha walikuwa wachache mno. Waliposhinda vita, Mungubesi ambaye alikuwa ni komanda ya Wabukusu pamoja na komanda ya Wasabaot ambaye alikuwa anaitwa Kenden walikufa wawili wakiwa wanakabiliana, wote wawili wakauana. Walipouana wazee wakasema zikeni, lakini kule mbele mtakuja kufugua, mtoe ili uhasama kati ya Wasabaot na hawa Wabukusu iondoke, kwa sababu walikuja kulikuwa na uhasama mbaya, damu ilimwagika. Hata Bukusu anasema na hanywa na mela senywa kamechike kabo haya tawe. Maana yake ni nini? Kwa maana hiyo vita ilikuwa mbaya, iliwalalia. Ndio wakasema hata ninywe pombe namna gani, hata nitembee ya kwamba miguu haiwezi inachanganyika, siwezi kunywa maji ya mto ya Kabuhaya na hii mto iko hapa. So kwa sababu ya wazee kufanya hiyo, walipotoa hiyo kwanza, walisema mtoe hiyo kwanza ili amani iwepo, watu wawe kitu kimoja. Baada hiyo nendeni mkatoe ile mti pia, ili ya kwamba Wasabaot wakae kwa umoja vile walivyokuwa na kaa zamani. Kauli yangu ya mwisho ni ya kwamba ninaomba serikali ikiongoza na President William Ruto Samoei ya kwamba ruhusini Wasabaot wafanye mila yao. Juzi Waturkana walikuwa kule, hata rais mwenyewe aka-attend, walikuwa Lodwar na walitoka mpaka natoka nje, walitoka South Sudan, walitoka Ethiopia, walitoka Uganda, na Kenya haikuwazuia na waliomba hata mambo mengi. Kwa hivyo naomba rais ya kwamba tafadhali bwana rais, hawa ni watu wako wa Mlima Elgon, hawa ni your citizens.
Wape kibali wamalize kazi yao ya kitamaduni ya kinyumbani. Leo hivi tunavyoendelea hivi, kuna Wanandi pia wana tamaduni yao ya kuomba amani baada ya kuuawa kwa Samoei. Wameitana wote na wanatoka kila mahali, watakuwa mahali ambapo inaitwa Kapsisiyo. Serikali imewapa kibali wasonge mbele. Na kwa nini sasa Wasabaot wakiomba yao wanatakana kuzuiliwa? Taabu iko wapi?